Hello, bana, mambo vipi Tanzania? Kama ndo kwanza umefungulia channel ya Mr. Mzawa, naitwa Dr. Kipotoshi. Sasa wewe ambao umeshazoea kupotoshwa, potoshwa na hii hapa, lakini kwa siku ya leo sijaja kupotosha, nimekuja kuzungumzia vitu vya msingi. Kwa siku ya leo nitazungumzia vitu ambavyo vinawahusu mama wajawazito. Nitazungumzia kwa kina sana. Kwa hiyo kama wewe ni mama mjamzito, naomba unisikilize kwa makini, hii itakuja kusaidia kwa baadaye. Hata wewe ambaye bado hujapata ujauzito, ipo siku utapata, na pia wewe na kuomba usikilize, kwani na wewe pia itakuja ikusaidie kwa baadaye. Kwa siku ya leo nitazungumzia vyakula ambavyo ni hatarishi kwa mama mjamzito, na pia nitazungumzia vyakula ambavyo vinastahili kwa mama mjamzito. Sasa kabla hatujaendelea, naomba nikualike uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya Mr. Mzawa, ili siku nyingine nikiposti masomo na vitu vingine viweze kukufikia kwa uharaka zaidi. Asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe. Naomba tuendelee na somo letu kama kawaida. Ili mtoto aweze kuzaliwa akiwa na afya njema na akili timamu akiwa tumboni, ni lazima mama mjamzito ale chakula chenye lishe bora na mlo sahihi. Kwa hiyo mama mjamzito analo jukumu la kujua ni aina gani ya chakula anastahili kula ili kuboresha afya ya mtoto wake aliye tumboni. Sasa leo nimekuandalia vyakula ambavyo havistahili kwa mama mjamzito. Kwa hiyo wewe utatakiwa usikilize kwa makini na kuelewa na usiweze kula chakula hiki. Hii ni kwa ajili ya kulinda afya ya mtoto aliye tumboni. Aina ya chakula cha kwanza ni nyama mbichi. Mwanamke, epuka sana kula nyama mbichi ambayo haijaiva, kwa sababu inakuwaga ni hatari sana kwa afya ya mtoto. Hakikisha nyama imeiva, kwani nyama mbichi inakuwaga na bakteria ambao ni hatari sana katika ukuaji wa mtoto aliye tumboni. Aina ya chakula kingine ni samaki wenye zebaki. Mwanamke, epuka sana kula hawa samaki, kwa sababu samaki wanakuwaga na madini ambayo yanakuwaga ni hatari sana kwa mtoto aliye tumboni, na sasa waga zinaleta effect sana katika ubongo na akili pindi mtoto akiwa anakua. Kwa hiyo mwanamke, ukitumia hawa samaki utakuja kupelekea kuzaa mtoto ambaye ni tahila, manake hana akili, utazaa zuzu. Aina ya hao samaki kwa mfano papa, kuna papa. Kwa hiyo hao samaki wanakuwaga na zebaki, kwa hiyo usiwe unawakimbilia pindi ukiwa mjamzito. Kingine ni maziwa mabichi. Maziwa yana bakteria ambazo zinaitwa Listeria ambayo inaweza kusababisha kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana ujauzito haruhusiwi kabisa kunywa maziwa mabichi kwa sababu yanaweza akapelekea kuharibika kwa ujauzito wake. Aina nyingine ni pombe. Tunajua pombe kawaida haistahili, sio tu kwa mama mjamzito na kwa watu wengine. Pombe haistahili, japo watu wanaitumia pombe kama kupunguza msongo wa mawazo na vitu kama hivyo, lakini sio kweli, kwa sababu pombe inaletaga effect katika ubongo, kwa sababu vile tunakuaga na hypothalamus. Hypothalamus ni part ya ubongo ambayo inashughulika na part mbalimbali za mwili. Kwa hiyo mama mjamzito ukitumia pombe atapelekea kuharibu kwa mimba, kwa sababu pombe inakuaga inaletaga ugonjwa kwa mtoto ambao unaitwa fetal alcohol syndrome. Kwa hiyo huu ugonjwa ni hatari sana kwa mtoto ambao unaweza ukapelekea mtoto akapoteza maisha na vitu vingine. Aina nyingine ya chakula ni kafeini. Kafeini tunajua sawa, kuna watu wanatumia kafeini, ingawa hakuna udhibitisho ambao unasema kwamba mtu akitumia kafeini kwa kiasi kidogo anaweza akapata madhara, lakini tunakuwa na tahadhari kwa mama mjamzito. Kafeini tunajua inakuwaga na virutubisho ambavyo vinapatikana kwenye kahawa, ambapo pia hii kahawa ikitumiwa sana kwa kiwango kikubwa na mama mjamzito inaweza ikapelekea kuharibika kwa mimba. Kwa hiyo haturuhusu mwanamke aliye na ujauzito kuweza kutumia kafeini, kwa sababu kafeini ina virutubisho ambavyo vipo kwenye kahawa, na tunajua kahawa ni hatari kwa mama mjamzito. Kwa hiyo ni kuombe mama mjamzito uweze kuviepuka vyakula kama hivi, kwani vinaweza vikaleta shida kwa mtoto wako aliye tumboni, pia zinaweza zikasababisha kuharibika kwa ujauzito. Kwa hiyo Nikuombe tu uweze kusubscribe ili siku nyingine tukiposti masomo yaweze kukufikia kwa haraka zaidi. Naitwa Dr. Kipotoshi. Leo sijapotosha, nazungumza vitu vya msingi. Siku ya kupotosha na nyote utaijua tu tutakuwa tunapotosha, lakini kwa siku ya leo tumeongea vitu vya msingi na pia tutaendelea kuongea vitu vya msingi na siku zingine tutaendelea kupotosha kama kawaida. Kwa hiyo naomba uweze kusubscribe kwenye channel yangu ya Mr. Mzawa ili siku nyingine tu nikiposti masomo yaweze kufikia kwa haraka zaidi. Asante sana na kushukuru sana.